Yaani damu ya Zailisa ukichanja Haji Manara. Damu ya Zailisa ukichanja sasa hivi chui inatoka Haji Manara. Manara kuheshimiwa, Manara apewe maua yake, Manara atukuzwe. Kaenda kuitangaza nchi. Kazunguka nchi 16, usifanye mchezo.
Bana.
Usifanye mchezo kwa umri wake Manara, mtu kuzunguka nchi 16. Usifanye mchezo, ni hela ile. Si yeye. Kwa hiyo Manara ni ana hela, mtambue. Maana wengi mlikuwa bado mna kigugumizi na question mark, watoto wa mjini mnaita sio question mark. Kwa hiyo sasa mshapata jibu kama Bugatti ana hela na anaolifanya ni kubwa duniani kushinda msanii yoyote. Basi ujue kakaa mwezi na nusu, usifanye mchezo.
Nje.
Msanii kama yule kukaa nje mwezi na nusu yuko na mkewe, anaenda kila sehemu anakula bata, matamasha yote yeye yupo. Usifanye mchezo. Budget kubwa hiyo. Hiyo budget ya Mtufudenke hiyo.
Yes, bana mtazamaji wa Manara TV tupo na Dotto Magari. Brother, mambo vipi?
Poa, sogea huko, sogea huko. Sogea huko.
Hapo ujue familia.
Sogea huko. Manara kiasi kwa kupeni hela mnunue nguo mpya mnunui. Sogea huko. Hela si mnapeleka wapi?
Wewe uone ilivyotokea.
Si unajua sababu brother anarudi ndio umependeza.
Lakini naona hata mambo yako sio mabaya.
Oya, haya mapokezi ya Bugatti kesho kutwa. Haya mapokezi ya Bugatti. Naenda kumpokea brother.
Eh bana.
Brother anaingia mwenye mji wake.
Okay.
Mtanzania halisi. Sawa, mwenye Dar es Salaam yake.
Eh bana.
Alo hapa watu mafundisho makubwa. Ujue kakaa mwezi na nusu, usifanye mchezo.
Nje.
Msanii kama yule kukaa nje mwezi na nusu yuko na mkewe, anaenda kila sehemu anakula bata, matamasha yote yeye yupo. Usifanye mchezo. Budget kubwa hiyo. Hiyo budget ya Mtufudenke hiyo. Ni budget kubwa hiyo. Manara kuheshimiwa, Manara apewe maua yake, Manara atukuzwe. Kaenda kuitangaza nchi. Kazunguka nchi 16, usifanye mchezo.
Eh bana.
Usifanye mchezo kwa umri wake Manara, mtu kuzunguka nchi 16. Usifanye mchezo, ni hela ile. Si yeye. Kwa hiyo Manara ni ana hela, mtambue. Maana wengi mlikuwa bado mna kigugumizi na question mark, watoto wa mjini mnaita sio question mark. Kwa hiyo sasa mshapata jibu kama Bugatti ana hela na anaolifanya ni kubwa duniani kushinda msanii yoyote. Basi hivyo atambue.
Na sio yuko peke yake, yupo na mke wake.
Yuko na mke wake na mahoteli anaolala mnadhani mnayaona. Kwa hiyo ukipiga bajeti haraka haraka kukaa kutembea nchi 16 mwezi na nusu, bajeti yake mimi sisemi, semeni nyie wa Mbeya. Maana nikisema mimi mtasema mimi kwa sababu msemaji wake mpambe. Semeni nyie wa Mbeya. Bajeti hii ya Manara tu aloenda kukaa Ulaya nchi ngapi hizo 16. Semeni nyie wa Mbeya bajeti yake. Semeni nyie wa Mbeya apartment Masaki bajeti yake. Apartment ngapi hapo Masaki? Usifanye mchezo. Na yule si unajua Manara hakulaga vitu vizuri. Maana mimi namjua kakaangu analinga. Manara kwa kulinga tu hilo nimpe maua yake. Chakula anachaguaga. Sasa basi vyakula anavyochagua Manara unajua bei yake? Na yule Zailisa mjukuu wangu alivyokuwa na sifa. Yaani
Zai unamwonaje sasa hivi?
we, umeona alivyonenepa? Umeona alivyonenepa Zailisa?
Ni kama namna fulani hivi.
Wewe. Umeona saramba nane yake sasa ndio imeonekana sasa mwanangu sasa hivi. Sasa hivi sasa umbo la Zailisa ndio hili. Tulikuwa tunalitafuta ndio hili limepatikana. Umbo la Zailisa.
Okay.
Usifanye mchezo bata ya Ulaya. Mwangalie yule Zailisa anavyotakata. Oh, sasa hivi Zailisa yuko tayari bora yani ugombane na mtu mwingine kuliko mguse yule mzee Manara. Yuko tayari Zailisa litokee lolote juu ya yule mzee. Yaani mara 10 umseme yeye kuliko umseme yule mzee. Yaani kashaona mafanikio ya yule mzee yako wapi na kashaona ufalme wa mzee wa hapa.
Anakutana kitu mbaya sana.
Yaani Zailisa kajitoa sasa yuko tayari kwa lolote. Bora umseme yeye kuliko umseme yule baba. Sisi unanielewa? Ndio alipo yani binti yangu ufalme alionyesha na ushujaa ushuhuda. Yuko tayari saizi kufanya jambo lolote kwa yule mzee. Bora umseme yeye atanyamaza, lakini umseme yule mzee, Zailisa anaanza na wewe.
Watu walikuwa wanasema sijui hawadumu nini.
Labda hao ndo wadumu na wazazi wao majumbani huko. Baba mzee katu jamani, kwanza ili bato unajua usifanye mchezo.
Unawaambiaje sasa kwamba umeshapita muda sasa hivi na battle inaendelea?
Mimi sitaki hata kuongea chochote. Yaani wanafiki wa Mbeya, visukununu, vidudu mtu, visharuwala, visikololo, visikolokwinyo, watu wa miruzi, ili bata tu tayari limewapa jibu. Ili bata Manara na Zailisa mkewe tayari lishapa jibu wa Mbeya wote na maadui. Hawaongei tena. Hawaongei tena, wasubutu. Mzee rudi zako tu Tanzania uendelee kuwakilisha. Hakuna anaokujibu wala kukusemesha. Yaani jibu ushawapa. Umwafunga midomo.
Wale ambao na maneno labda unawaambia nini kuhusiana na mzee?
Hawana cha kuongea, ongee nini? Wanajificha sasa hivi kila saa vioo juu, umbea. Hawana la kusema. Mwisho wake watarudi kwa mzee kuomba nauli. Yaani nyie wa Mbeya mlikuwa mnamsema mzee wangu Manara hawadumu. Mwisho wake nyie ndio mtakuja kutomba nauli na hela za umeme. Kila siku nakwambieni na hela za gesi. Kama vile nilikushauri upikie kwenye gesi. Oya, huyu bwana yeye ajipa.
Hebu mwambie kitu sasa Zailisa na Bugatti.
Oya, huyu ajipa kama mjui yangu kama yuko kule geti jeusi. Wewe vurugu zote Manara.
Haya, mwambie Bugatti sasa hivi anakuona hapo.
Anko, relax na kusubiri kwa hamu, mapokezi yako ni makubwa hajawahi kutokea. Ili bato uloenda kukaa mwezi na nusu imetosha.
Wa Mbeya wenyewe wamekubali, wamenyosha mikono juu. Wamekwambia mzee unaweza, una mpinzani. Wewe ndo mwenye mji wako, mwenye nchi yako. Basi. Yaani wenyewe wameniletea jibu, wamekubali. Mzee una mpinzani Manara ni wewe. Kwa umri uliokuwa nao unavyotumia hivyo. Mzee una migodi ya dhahabu, mimi naona. Sie tu makampuni, utakuwa una machimbo ya dhahabu wewe mzee. Huwezi kutumia hela hivi wewe. Hii. Hela hizo wanatumia wachimba madhahabu ujue. Wenye migodi. Ujue dhahabu moja tu babii ndo anatumia hela hii mzee. Yaani huyu anatumia kama wafanyabiashara wa dhahabu huyu Manara. Wafanyabiashara wa dhahabu ndo akipata gari madonge yao ndo anakimbiliaga huko Maulaya. Ndo bata anaokula huyu mzee. Si unanielewa? Yaani kama ni mabilionea wa dhahabu ndo anapotumia huyu mzee. Wewe mzee bwana wewe, ili chimbo umeliona wapi hili? Hem tuonyeshe na siri chimbo bwana. Unatutesa sana. Oya mzee, mpe maua yake mjukuu wetu Zailisa.
Na Zai mwambie sasa, mwambie Bugatti tu. Mwambie kitu Zai.
Ngoja nikwambie, Zailisa ninachomuomba mjukuu wangu, kweli ana ustamilivu na muaminifu. Hilo tu nakupa maua yako. Yaani tayari mjukuu wangu wewe nishaamini 100%, damu yako ukichanja ni Manara. Yaani damu ya Zailisa ukichanja Haji Manara. Nimemaliza. Damu ya Zailisa ukichanja sasa hivi chui inatoka Haji Manara.
Manara Bugatti mwenyewe hapa. Tumalizie kaka Dotto. Hii ya mwisho, ya mwisho.
Niache bwana
Hii ya mwisho sawa, mimi najua hii ya mwisho.
niache. Sitaki. Sitaki bwana. Oya, sitaki.
Basi sikiliza, sikiliza basi nakuokotesha, nakuokotesha.
Bwana nitakupiga. Wewe nitakupiga.
Nakuokotesha.
Nitakupiga. Kama ndoka kutuma mandonga nitaanza mfano kwako.
Nakuokotesha. Nakuokotesha sasa hizi.
Mnasemaje nyewe madalali? Tajiri yangu ule ngoja. Tajiri wewe unaniuzi muongo. Nenda utajiri wewe. Utajiri mshamba nini?
Basi simu yangu.
Dalali wewe hapo meta mcheza kama.
Brother vipi bwana?
Sasa angalia
Salama bwana.
Uko vizuri?
nachukua dola 100. Nipe. Mimi sitaki maneno.
Haya.
Umeniongopea wiki nzima birthday yako. Nipe tu chochote watu waone waandishi wa habari.
Naenda kuchenja na kuja.
Acha kuniendesha bwana.
Ah ah.
Acha kuniendesha bwana.
Okota kule matajiri wengi.
Acha achana naye dalali bwana, ana hela.
Nitampa mwenyewe bwana.
Acha bwana, ana hela kutoa. Acha ana hela kutoa. Acha bwana nenda.
Oya, nakuja Dotto.
Dotto mbona umekataa hela sasa?
Ana hela bwana yule dalali bwana, yuko yule mpambe mdogo wangu. Mimi mwenyewe nagawa hela hapo. Wewe una akili wewe. Mimi nikitembea milioni 2 milioni 3 ipo mfukoni.
Bana. Kwa kameramani ya kwako nachukua kabisa.
Nikitembea milioni 2 milioni 3 iko mfukoni. Wewe chizi, gari nasubiri bwana hiyo.
Njoo kwanza tuangalie. Gari yako wenyewe siku hizi. Hapo mbona unatembea gari hii?
Hii ndio frame yangu ya biashara kama naotembelea nani? Mujako kanunua na furahia, mimi nafanya biashara hii. Nafanyia delivery kubebea machungwa.
Sio kwamba maisha yamekupiga sasa hivi umeamua kurudi huku.
Machungwa. Maisha yamenipiga, nabebea machungwa. Nimeamua niingie kwenye biashara ya machungwa ndio yenyewe.
Jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Mimi waungane na nani bwana?
Watu wanaungana.
Mimi siendi China.
Wewe waone watu wako China wapi?
Mimi siendi China wawili wawili bwana, nikavae shuka, sio nikavae magauni. Wewe vipi bwana?
Haya poa Dotto. Yes, bra, mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umeona tulikuwa tunazungumza kidogo na Dotto Magari. Kama ambavyo tunajua huu ni mzungumzaji wa Bugatti na Bugatti yupo nje huko anakula bata, lakini soon anarudi. So yeye binafsi miongoni mwa watu ambao wataenda kumpokea El Bugatti. Tumepiga naye story na jinsi ambavyo amejiandaa. Hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore. Mimi naitwa Janjiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite Venga taa ya mtaa. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye amefanya tunaonekana vizuri sana. So stay tuned, don't go anywhere. Manara TV, stream your world anytime. Rap.